Swali la kwanza unasema kukamatwa kwa
Mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
mwanafunzi. Huyo mwanafunzi alikamatwa na kufikishwa kituo cha polisi, lakini alihojiwa na akawa ameachiliwa kwa dhamana. Na kilichopelekea akamatwe ni ule uzushi wa kuzunguka kwenye mtandao. Sisi tulichokuwa tunakitegemea kama angekuwa na taarifa yoyote, wamiliki wa majengo wapo, mkandarasi aliyefanya kazi ile yupo. Kwa hiyo mtu ambaye angepaswa kuanza kulalamika ilikuwa ni mmiliki wa majengo. Sasa yeye amefikia mahala karusha, sijui alikuwa na maana gani, hatujaielewa vizuri. Hapa Dar es Salaam yapo magorofa yameanguka, yameshuka na yakaumiza watu, lakini hakuna mtu ambaye alivutika kama hili swala la huyu mtoto. Nimepata usumbufu mkubwa, watu wakiuliza, utafikiri kuna jambo la maana sana lililofanyika. Tulichofanya sisi ni kumhoji. Baada ya kupata kile tulichokuwa tunahitaji, aliruhusiwa akapewa dhamana. Swali lingine umeuliza nini?
La Ukonga Madizini.
Huko sijui hali ikoje, Coco Beach iko salama. Ni kungekuwa na lolote ningelisema hapa.
Na update ya Ukonga Madizini.
La mwisho,
Ile tukio lilotokea Ukonga Madizini la kuhusisha wale Ukonga askari wa Kemikosi.
Konga Mazizini wapi? Inahusu nini? Jamani, ili swali sasa sijui tutajibu mpaka lini. Nimesema kila wakati mnapouliza nasema kwamba leteni ushahidi ili kesi iweze kusimama. Kumbukeni polisi tulikuwa tunakamata, tunapeleleza, tunaendesha mashtaka, tunawasindikiza na washtakiwa. Ikafikia mahali wa Tanzania wakafikia mahali wakasema haiwezekani haki katendeka katika hali hiyo. Kikaanzishwa chombo ambacho ni cha mawakili wa serikali wanaoandaa mashtaka. Hatuwezi kupeleka jalada lolote lisilo na ushahidi mahali popote. Katika hili nimeita Watanzania yeyote anayejua aje aseme. Mnaoongea ni waandishi, lakini wale wahusika siwaoni. Kwa hiyo nilisema yeyote mwenye taarifa, hata we kama unazo, tukimaliza hapa twende ofisini tuweze kuchukua maelezo ili tupate ushahidi. Hakuna ushahidi wa lolote. Na kumbukeni wale watu walivyotolewa taarifa walikuwa wanavaa maski. Hakuna askari wa polisi anayeweza kuenda kupiga mtu amevaa maski. Kwa hiyo kulikuwa na watu waliovaa uhusika. Ni kama hivi mnaona majeshi, watu wanavaa uhusika wa jeshi la wananchi, wanatenda uhalifu alafu anahesabika aliyetenda ni mwanajeshi. Yeyote ambaye anapinga hilo, tupinge kwa kuleta ushahidi. Na sisi hatuko tayari kumlinda yoyote. Atakapothibitika kukawa na ushahidi wa kutosha kwamba alitenda jambo lile, anatambuliwa na muhanga aliyetendewa, anatambuliwa na watu wengine walioshuhudia wakati akitenda, tutachukua hatua kwanza kwa kuendesha maktabu kwa maana ya court martial ya kijeshi, na pale ambapo jinai inaendelea kuwepo tunampeleka mahakamani, na tumekuwa tunafanya hivyo mara nyingi, wala hatutaanza katika hilo. Kwa hiyo nisingependa tuendelee kujibu swali moja kila siku, na mimi nasema leteni ushahidi, ushahidi hamna. Ifikie sasa tuseme hakuna ushahidi, kama kesi nyingine ambavyo huwa zinafungwa, tunasubiri ushahidi, ukipatikana tunalifungua. Kwa hiyo mimi hili nalo niseme muhitimishe, vinginevyo nileteni ushahidi. Mlango wa kwangu pale uko wazi kwa ajili ya Watanzania wa kanda maalum kuleta taarifa za uhalifu na wahalifu. Swali lingine.
Bwana, mimi nilikuwa naomba nani tu
Wewe si ndio umechelewa?
bahati mbaya
Wewe si ndio umechelewa?
sekunde 5 tu.
Eh? Hakuna sekunde 5 hapa.